Mbooni, kaunti ya Makueni sasa wanalalamikia ukataji wa miti uliorejelewa kwenye msitu huo wakidai utaathiri mazingira. Ukataji wa miti usio halali katika msitu huo ulisitishwa mwaka 2019 na aliyekuwa waziri wa mazingira Keriako Tobiko kufuatia malalamishi ya wakazi na gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr ambaye alikuwa seneta wa wakati huo.
Licha ya marufuku ya serikali kuu ya ukataji miti katika misitu, uvunaji wa miti na upasuaji wa mbao umekuwa ukiendelea katika msitu wa Kivale katika kaunti ya Makueni. Wakazi wa eneo hili wanasema huenda ukataji miti katika msitu huu ukaathiri mazingira, wakitaka serikali kuingilia kati na kusimamisha biashara hii.
Imerudi tena na imerudi kwa njia kubwa kuliko vile ilikuwa. Vile tuliitwa jana tukakuja tukashuhudia, it is worse than terrorism. It is worse than terrorism. Inakuja ku affect, leave alone Mbooni, it will affect Makueni yote, kwa sababu this is the only water tower remaining.
Ukiangalia miti imekatwa, hakuna issue ya kupandwa, sijui itapandika lini. Ni kama mlima yetu itakuwa jangwa, na vile mnajua climate change inaendelea kuathiri nchi, so hiyo maneno inabidi izingatiwe early in advance. Failure to which Mbooni itakuwa desert hata kuliko Sahara.
Wanasema hawakuhusishwa kabla ya biashara hii kurejelewa walivyoafikiana na idara ya kuhifadhi misitu mwaka wa 2019, wakilalamika kunyanyaswa na maafisa wa kuhifadhi misitu wanapoingia kutafuta kazi au kukata kuni kwenye msitu huu.
Shida imekuwa mwananchi hana information, awareness imekosekana. Tukienda kwa serikali unapata askari anafukuza mwananchi.
Askari wa forest ukiingia hii uokote tukuni kidogo, anakuambia atakushika na kupeleke Tawa. Sasa unashindwa, wewe ni mwananchi wa Kivale, unapelekwa Tawa aje? Tumeletewa askari watoto wandoko wandoko. Sasa wanaona mtu ako na shida anakuja kuokota kuni, anaonekana anakuja mapenzi.
Mwakilishi wa wodi ya Mbooni katika bunge ya kaunti ya Makueni Alexander Mulemba akiitaka serikali kueleza iwapo biashara hii inaendelea kisheria.
Kitu moja ambayo kama viongozi tunaulizana ni kwamba ile sheria ya kufunga ama kusimamisha ukataji wa miti, je, ipo ama iliinuliwa? Na kama iliinuliwa, kwa nini hakujafanywa ile kuhusisha wananchi ama ile kwa kimombo inaitwa public participation na sensitization? Sababu ukiona wananchi wamefikia kulalamika, inamaanisha hawana fahamu ni nini haswa kinaendelea ndani ya hii msitu.
Mwenyekiti wa shirikisho la jamii la uhifadhi misitu katika maeneo haya John Mutua anasema wanaovuna miti katika misitu hii hawakupewa kibali na mahakama. Juhudi zetu za kutafuta majibu katika idara ya uhifadhi misitu katika kaunti ya Makueni zimegonga mwamba, huku gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Jr akiwa tayari amemwandikia barua muhifadhi mkuu wa misitu hapa nchini akimtaka kusimamisha shughuli zote katika msitu wa Kivale katika kaunti ya Makueni na kutangaza marufuku kukata miti. Kutoka kaunti ya Makueni, mimi ni Philip Ngumo.